Bwana, bado nipo hapa Ngome Social Hall, ikiwa hii leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya Bwana Dona JR, wanamuita Dona the Jesus Rapper. Na leo anatuambia utukufu na ukuu una yeye Bwana. Nimedokezewa kidogo tu kwamba Bwana chorus ndio ile utukufu na ukuu una yeye Bwana hata milele na milele. Sasa sitaki mengi sana, naangalia wanaopita pita hapa. Namuona hapa brother wangu mmoja bwana hapa. Karibu sana bwana. Karibu sana. Yaani huyu ni brother wetu, yani inabidi awe wetu. Tunamkaribisha hapa Jugo Media siku leo. Bwana, kwanza umesikia Bwana Dona na utukufu na ukuu.
Yeah, nimesikia. Sio poa.
Sio poa.
Sio poa. Watu yani wanapambana na nani na brother yetu Diamond 4 nini wanatoa maalbum nyimbo 15. Sawa.
Ukiachia epic huku sisi tunaachia album. Unaachia nyimbo 10 huku Dona anaachia 15.
Ni utukufu ama hakika inaonekana utukufu mkuu. Yeah.
Karibu sana. Hii ni Jugo Media, na pengine walau kidogo uambie watu kidogo we ni nani na Bwana Dona kwako wewe ni mtu aina gani eh? Kidogo.
Kwa majina naitwa Godfrey Joseph Kapandila au G Sax. Mtu mwenye masaksofoni yake mjini hapa.
Hebu ngoja kwanza, hiyo G-Sax ni nini hiyo? Hiyo ni nini?
G Sax ni saxophone without saxophone. Saxophone bila saxophone kwa kutumia mdomo na mkono.
Yaani ngoja kwanza, subiri kwanza. Kwa kutumia?
Mdomo na mkono, brother.
Ngoja kwanza kabla tujaendelea kuhusiana na utukufu na ukuu, mimi nataka hii utukufu na ukuu hii chorus yake na kuimbia hapa, alafu utuingizie kwenye saxophone alafu uipige sasa. Unasema tumia mdomo na mkono tu. Mimi nakuimbia alafu iingize sasa, alafu ipige wasikilizaji huku wasikie wakukubali. Ngoja kidogo, nasema utukufu na ukuu una yeye Bwana hata milele na milele. Sasa hii hapo ushaisikia, ingize kwenye saxophone hapo. Malizia bwana, malizia bwana. Hajasikia vizuri, hebu malizia vizuri. Bwana, hivi ndio vipaji ambavyo vipo mikononi mwa vijana, lakini Mungu ndio amevijalia. Godfrey Kapandila, Dona JR. Mara ya kwanza unakutana naye Dona JR alikuwa wapi na ni mtu aina gani kwako?
Ndugu yangu nimeonana naye mara kwanza ilikuwa Don Bosco ile. Yeah, Don Bosco kitambo. Kitambo kweli kweli. Don Bosco ilikuwa ni kwenye issue ya ni nani si refa wa dunia. Ni ile ni nani uzinduzi wa album nafikiri. No. Jana nimekutana kwenye nani usiku wa Talanta nafikiri. Hivi ni yeah. Don Bosco bwana. Album ya kwanza. Yeah, ilikuwa ni amekuja kwa ajili ya nani ya maandalizi na nini na nini, nikaona mtu ana rap na nini. Nikawa nimeshangaa. Rap tena kwenye nani vipi? Kwenye gospel na rap.
Kanisa Katoliki lapu.
Ndo nikaanza kumfuatilia na nini, kuna kitu. Yeah, kuna kitu. Na yeye mwenyewe nikakuta da brother yuko vizuri na nini. Mara hapa chemistry ikaingia na nini, tukajaribu kufanya kitu. Mara na mimi kwenye album nikawemo.
Albamu ya kwanza ya Sitaji Refa ulikuwepo?
Nilikuwa kwenye uzinduzi lakini.
Nikajua ndani ya album kwenye nyimbo moja ulikuwepo.
Hapana. Yeah. Dona yuko vizuri. Yeah, ni kijana fulani tofauti. Yeah. Yani ameamua kuto kupiga rap kwenye nani hizi rap nini, naweza nikasema rap nini, kuhamisha rap kuleta kwenye gospel. Umeona? Unajua ni watu wachache sana ambao wanafanya nani rap hapa Tanzania.
Hiyo tunaita kutakatifuza malimwengu, yani tunaitoa ulimwenguni afu tunaileta kwetu inakuwa takatifu.
Yeah, kama kuna kaka fulani hivi alitoa singeli Kule ilipotoka akaleta kwenye nani, kwenye nani ya dini, right? Yeah, ni nani, ni changamoto hizo, ni nani, ni ubunifu wanasema, yeah, ubunifu, right? Yeah. So mimi nafurahi sana, nafurahi tena leo kwenye album ya utukufu na utukufu na ukuu. Yeah, kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nafurahi na tena nafurahi kuonana na kakaangu hapa, kaka Daniel. Najua kuna wengine huko nimewasikia sikia masauti na wakina Fide huko ndani. Kwa hiyo ndani ni moto. Sasa hivi kuna mambo ya mavoko mavoko nini nani, yeah, ndani ni moto. Watu kama wako nani nani nini wasogee kama vipi. Yeah.
Sasa mimi nashukuru sana Kapandila, umejitahidi kumuongelea vizuri kijana wetu huyu. Lakini moja chache la mwisho kabisa, wito wako ni nini hasa kwa vijana katika vipaji hivi tunavyovitumia na muondoko wetu ndani ya dunia na jinsi ambavyo Mungu anatuhitaji?
Wito wangu ni waheshimu wanachokifanya. Waheshimu wanachokifanya, wajitambue na wapende wanachokifanya. Yeah, wafunguke. Yeah, wafunguke na waishi kwa upendo. Unajua bila upendo na nini mambo mengine hayaendi, right? Yeah, upendo. Unajua upendo una sehemu kubwa sana. So upendo wa kuonekana tu no. Upendo wa nani, unakuta wengine wanaonyesha upendo wa nani wa usoni tu, kumbe hawaelewani na wanachukiana na nini. Mambo yanakuwa hayaendi. Lakini ukiwa upendo ile wa ndani nini ndichi, ndio mambo kama haya, utukufu na ukuu.
Tokea. Basi mpenzi mtazamaji, mimi nakuacha. Yaani siku ya leo tunaachana katika staili ambayo wote tunabaki katika utukufu na ukuu. Tunabaki hewani hewani kwenye utukufu fulani. Sasa Kapandila, tunakupa nafasi ya mwisho ya kutuacha. Chochote kile unachoweza kufanya na hiyo saxophone yako hiyo unaotembea nayo mkononi na mdomoni, hebu kifanye hapa ili tuweze kuagana na wanaotusikiliza vizuri hapa. Chochote kile, yani unajua hichi kitatufikia vizuri kabisa. Kirefu kitamu.
Haki ya Mungu. Hebu kirefu kitamu. Hebu sijui nifanye nini. Una vitu vingi sana.
Sasa chagua kimoja kati ya vingi hivyo, tuvutie kimoja ambalo itatufaa pia sisi. Haya, wameamua kumalizia na songa mbele na dala dala. Nami nikuache niseme bado tunaendelea kuangalia na kuongea na watu mbalimbali.